We Pungasese. Toka bwana, uko ndani muda unaenda, muda wote wewe unavaa nguo za shule, unavaa chuma au? Ah. Mimi nishachelewa. Alafu unajua hapa mimi nakupa lift tu.
Hivi dada, kwani wewe mtu akikwambia naumwa, mimi naumwa. Wewe si uende tu.
Hivi Pungasese kwanza wewe mwanafunzi wa aina gani? Eh? Hem jiangalie. Ona huko mdomoni. Na lipustiki shule kweli jamani? Au wewe una ndugu na hao walimu? Au kwa hao walimu kuna shoga yako pale? Au headmaster babako mzazi? Maana mwanafunzi wewe sikuelewi. Kutwa kucha lipustiki wanja. Ni shule gani hiyo? Shule ya babako au?
Dada usinichukulie kibeta beta. Mimi mwanafunzi mtu na TBS zangu bwana. Nikienda pale shule kila mtu ananiangalia mimi punga sese punga sese. Niende kiovyo ovyo inakuwaje bwana dada? Alafu ya nini kwanza kusemea kucha kwenye shule? Sio alikwa. Wewe unaongea hivyo kama nani? Wewe ndio mwalimu. Au walimu wenyewe tu wakiniona wananisifia, punga sese umedamshi na lipstick yako, uwanja wako umedamshi. Itakuwa wewe dada yangu hapa kwa sababu ni mswapuzo. Mimi kwanza naumwa.
Yaani natamani wazazi wangu wangekuwepo jamani mpaka leo. Wameniachia kitu gani hichi eh? Pungasese mbona nitafutia lawama mimi huko nje nionekane siwezi kulea, umenishinda jamani. Eh? Hem tuondoke bwana. Twende bwana.
Bwana dada mimi naumwa bwana, mara mimi siendi bwana.
Wewe nitakuacha mabao. Pungasese unanijua. Yaani wewe.
Yaani dada hapa nakwambia mbona moto utawaka? Utawaka moto hapa, yaani utakuwa bila kupuliza.
Hehe. Pungasese nitakuharibu hiyo sura sasa hivi.
Tunalazimishana kwenda shule. Yaani mimi uko shule kila siku naenda shule, ningekuwa nalipwa mshahara sasa ningekuwa naitwa bilionea. Tangu nianze kwenda huko shule.
1 2. Punga
Tatu tuondoke bwana, twende. Twende.
mtoto una adabu wewe, wewe.
Twende. Mdomo kamdomo dadangu na kamdomo sana.
Ndugu zangu bwana, mimi nimewaita hapa kwa jambo hili moja. Kuna vitu vinaendelea humu ndani alafu mimi sivielewi. Na kama mnavyojua, mimi siishi peke yangu humu ndani. Tunaishi hao watatu. Ndio maana nikaona niwaite wote tujadiliane ili swala linaloendelea humu ndani. Jamani, sasa hivi mimi kila nikiweka hela humu ndani haikai. Yaani pesa humu ndani kama ina miguu. Humu ndani sasa hivi kama kuna chuma ulete. Nimeweka 500, nimeweka 10,000, imeondoka.
Yaani dada mimi nimetoka shule nimechoka, nikajua nataka kuzungumza vitu gani vya msingi. Sasa yaani tunaishi siku zote mimi na wewe. Kuna kitu chako ambacho kishawahi kuibiwa hata siku moja?
Pungasese, Pungasese, kauli zako zinanitatanisha. Kwa hiyo subiri Feti, kwa hiyo unavyosema hivyo, unataka kusema kwamba Feti alivyokuja ndio mwizi, unataka kumuita mtoto wa binamu yangu mwizi.
Sikia nikwambie.
Si ndio hicho unachomaanisha? Maana mimi Feti namjua toka utoto wake, tabia ya udokozi hana.
Mwizi hana alama, wewe utajuaje kama mwizi? Sijamtaja mtu jina, ila nimesema dada, mimi nimetoka shule, nimechoka, muda wangu ni wa kupumzika, nijilimbwase nipumzike, nisome. Unakuja kuniambia tena masuala ya wizi, sijui mimi sasa mimi naweza nikakuibia. Sijapenda.
Jamani, sikia nikwambie. Mimi kusema ule kweli mimi siwezi kuiba hela. Sijaiba. Labda kuna makopera.
Sasa ina maana mimi nimejibia mwenyewe. Maanake wewe hujui, huyo hajui. Ina maana sasa humu ndani sasa hivi mimi nimeanza kujibia mwenyewe. Au tunapanya humu ndani sasa hivi tuseme wanabeba hizo hela.
Kama wewe hujachukua na mimi sijachukua na Punga hajachukua.
Dada, labda uangalie, sio tu, labda pengine uangalie, pengine uliweka hela sehemu kasahau.
Labda chuma ulete.
Angalia vizuri kuliko kusingizia singizia watu. Na mimi
Hapo Pungasese, mbona kama wewe unaongea sana? Yaani kama vile unajua kinachoendelea kuhusu hizo hela. Eh? Naona kama yani kama vile unajitetea sana. Mbona sikuelewi mdogo wangu? Eh? Sasa sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Humu ndani hiyo tabia ikiendelea, tunakuelekea nitafunga CCTV camera humu ndani.
Bora ufanye.
bora ufunge CCTV camera. Bora, na hata hii hela iliyopotea, hata ukisema tutoke hapa ngicha ngicha mguu moto mguu jivu tuende hata kwa mganga, kione kibano hapa ajulikane mwizi nani.
Bora ufanye utamkamata. Hey.
Haina manyepe manyepe jaja. Yaani sawa tu. Hata pia kufunga CCTV camera sijui itakuwa vizuri.
Jamani, natoka kazini nimechoka. Nikija huku nyumbani tena kelele. Yaani natoka kazini najua nakuja nyumbani kupumzika, nakuja tena huku nyumbani nakutana na vitu vya ajabu kama hivi jamani. Hem niacheni nipumzishe akili yangu, nimechoka.
Funga CCTV camera ili uache kuibiwa.
Atagundua, wewe mwache afunge CCTV kamera.
Au ndio unaiba hela za watu?
Mwizi anakamatwa. Sasa mimi niibe, mimi na shida ya hela. Mimi siwezi kuiba, mimi nikitaka hela namuomba.
Sema
Itakuwa wewe.
wewe ndio umemwibia hela dadangu wewe.
Ai, mimi siwezi kuiba.
Wewe una shida ndogo ndogo.
Mimi siwezi kuiba.
Na unakuja nyumbani kwatu kuja kufanya nini wewe? Usokaa ukatulia kijijini huko ukalima miogo, ukaanza kwa miogo kuchemsha. Bwana go. Dada, eka CCTV camera.
Hivi wewe msukule wa kufugwa mpaka muda huu kwenye nyumba za watu, eh? Hujaamka una kazi ya kujishatisha tu hapo. Wakati unajua ili shuka linabidi lifuliwe, humu ndani kuna bibidi kupigwa deki, inabidi upike, dada yangu kaenda kazini, akirudi hapa akikuta vitu vyote vifikiri na kuaje, eh? Umekaa tu umejikalisha kalisha hapo hapo kama mtungi. Sasa wewe naomba kasoro lako nini? Kasoro lako simkia tu. Hebu inuka bwana kafue shuka hili.
Jamani, siku nikuta nimepumzika lakini.
Unalagana kupumzika, upumzike pa kwako, eh?
Kwa hiyo kila siku natakiwa nifue kila siku.
Yaani wewe kama kijakazi kelula hapa. Yaani hapa hapo upo kwa ajili ya kufanya kazi, upo kwa ajili ya kupika hapa, kutufanyia usafi, kutufulia, mimi hapa kunifanyia mambo yangu ninayoyahitaji.
Sawa.
Sijui unanielewa, hapa upo kwetu. Kwa hiyo naomba uinuke ukafue shuka hili, ukafue nini wewe?
Siwezi amka. Siamki. Siamki.
Nakwambiaje? Nitakuwashia moto ugali unapoa bila kupuliza hapa. Naomba uinuke.
Lakini kwa nini uko hivyo Punga lakini? Mbona dada akiwepo afanye mambo haya?
Sasa usiseme dada, mimi punga sese. Mimi punga sese usinifananishe.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtumwa.
Lazima uje kutofautisha kati ya mbu na kunguni. Inuka. Ah, hii mito hii inabidi uifue.
Jamani, jamani.
Jamani nini, inuka bwana ukafue. Na akirudi dada yako mwambie kama nimekutumikisha.
Bana.
Aya bwana go. Twende bwana ukafue. Punga sese. Punga. Punga sese. Madevu, unaona navyoonyeka kwa ajili yako, napambana kwa ajili yako, na ibela nyumbani, situlii kama kunguni wa kilabuni. Yote kwa sababu yako hapa. Hivi unavyoona hapa mpaka umepata kazi hapa, nimeonga sana hela hapa. Kwa hiyo naomba usinisaliti. Sio wanawake wote watakuja hapa dukani, wengine wateja, wengine hao wa manyakunyaku wanataka kuja kunibia. Kwa hiyo nakuomba mmiliki wa password za moyo wangu, usije ukasaini mikataba na wanawake wengine Madevu.
Sasa nisikilize. Mimi nimekuelewa. Alafu unapokuwa unaongea kwa sauti ndio unakuwa unanichelewesha, afu ile eneo la kazi. Alafu kazi yenyewe ndo kwanza leo siku ya pili. Nakuwa na kwa cha msingi nenda shule tutaongea.
Shule ndo nimerudi muda huu nikasema nipitie hapa nije kukuambia. Mimi nimeonga sana hapa hela, lazima nikwambie ukweli.
Basi nenda nyumbani, tutaongea. Wewe kitu gani ambao unaelewi punga sese?
Tatizo wanaume nyinyi hamueleweki. Yaani wanaume nyinyi wenye
Sikiliza basi, kuwa mstaarabu, unielewe. Wewe nenda. Mimi nashukuru. Mimi nipo na washikaji hapo wanasaidia saidia hapo.
basi sawa, nipe soda. Kula na kutotoa kazi nimekutafutia mimi, kwa hiyo lazima nianze kujilipa. Basi sawa, mmiliki wa password za moyo wangu. Baadaye, ai, unabaya mpaka unabaya tena, ndio maana nakupenda. Basi baadaye mmiliki wa password za moyo wangu.
Basi poa. Yaani kama milioni ya.
Mimi huku ndani kunanichosha jamani. Ah! Kwani humu ndani sasa hivi kuna chuma ulete au? Maki sasa hivi nimeweka 200, nimeweka 500, nimeweka 10,000 imepita. Jamani, ah. Mimi nachoka. Maki humu ndani sasa hivi tunaishi watatu. Tulikuwa tunaishi wawili. Mimi na mdogo wangu Punga Sese. Haya kaja huyo mtoto wa binamu naye ndo kaongezeka watatu. Au yeye ndo ana mambo haya. Maana tengene niweze kuishi na mdogo wangu hizi hapa.
Jamani dada vipi? Mbona unalalamika?
Ah. Mimi nimechoka bwana Punga Sese. Yaani humu ndani sasa hivi kila nikiweka hela, sijui hata inakopita. Sielewi, yani sasa hivi kila ninapoweka nimeweka 200, nimeweka 500, nimeweka 10,000. Yaani kama kuna chuma ulete humu ndani, na hii tabia mimi najua hakuna. Mimi tunaishi naye toka mwanzo tuko wawili, sijai kuibiwa hela. Lakini tangia amekuja Feti huyu mtoto wa binamu yangu.
Dada, tatizo lako ni okota okota, tatizo lako ni kusanya kusanya. Huyu Fedhuli Bedule aliyemleta humu ndani ndio mwizi. Ana tabia zote chafu nakwambia. Kwanza Feti ana tabia ya kuiba waume za watu, mwizi, mchawi, msirikina, mzandiki. Yaani sifa zote chafu chafu anazo Feti. Mimi nakushangaa dada, umemchukua kwa mtu wa kijijini, oh ndugu yangu sio kitu gani. Yule ni mwizi na ndo anayekufilisi humu ndani.
Mbona namuonaga yule mtoto mpole hivyo? Alafu mimi nimemsaidia tu kwa sababu kule kijijini maisha magumu. Kula mlo mmoja kwa siku. Mimi nikasema aje mjini mdogo wangu, ile ni kama mdogo wangu hana tofauti na wewe. Kwa mimi kumsaidia imekuwa kosa au?
Dada, hilo unalijua wewe hapo, lakini yule mwenzako hana ubinadamu, ana mambo meusi Feti. Feti mbona watoto wanajua tabia zake hizo? Mimi nakwambiaje? Si unaona muda huo yupo. Itakuwa yupo huko kwa kuibia hela zako, anaenda kujilimbwasa huko, anatumia hela zako, ana enjoy huko. Kawa nabisha tutoka hapa mguu moto mguu jivu tukamtafute.
Kiukweli tenda wema uende zako.
Wewe unajua alipo, unavyoniambia twende, unajua alipo ndo kwanza umerudi shule. Hata kutoa nguo za shule hujatoa, kupumzika hujapumzika.
Dada, tukapuyange tu tukamtafute. Wewe atakuibia kila siku hivyo, atarudi saa ngapi ukisema tumsubiri hapa?
Wewe inavyoonekana vijua vyake unavijua, afanya twende.
Twende dadangu. Mimi nakwambia yule ndio mwizi mwenyewe yule mzandiki yule. Fisadi nani? Twende. Twende dada, mwizi wako yupo, mwizi wako yupo huyu hapa. Wewe Feti wewe. Yaani unatembea na bwana wangu. Wewe hujui kama wewe mmiliki wa password za moyo wangu.
Huyu nani?
Nani? Nani mvaa majani? Wewe unaniuliza hivyo kama nani wewe?
Dada, kuna shida gani bwana?
Subiri, subiri kwanza mdogo wangu. Ama kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi. Yaani wewe Feti wewe, yaani wewe nimekutoa kijijini ulikuwa umepauka, una vumbi kutoka kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Eh? Alafu saa hizi eti nimekuweka ndani kwangu, umeanza wizi dada. Unachukua hela zangu kumbe unakuja kumletea ukingasi wako.
Mimi.
Mimi na unipe chupa. Anaiba kule ndani nani? Yaani kabla hujaja wizi humo ndani kwangu kulikuwa hakuna wizi kabisa.
Na wewe mwanaume ni fedhuli bedui kabisa.
Mdogo wangu huyu sio mwizi.
Eke.
Ni ship nini? Ship pelege. Wewe mwanaume ni fedhuli bedui. Mimi namwibia hela dada yangu na kuja kukuonga wewe. Na unajua wewe mimi tunaishi nyumba moja, ni ndugu yangu.
Hey.
Umepita na huyu, umepita na mimi.
Sasa wewe kama sikutaki, sikwambie sikutaki. Wewe mwanafunzi, wewe kesi. Sasa mimi nikae naye ili weje? Wewe mwelekeze mdogo wako.
Subiri kwanza. Ngoja.
Mwelekeze mdogo wako.
Wewe, niangalie kwanza.
Dada, mmiliki wa password za moyo.
Pungasese. Pungasese subiri. Yaani wewe mimi nasema namsingizia Feti hapa ananiibia hela, kumbe wewe ndio unaniibia. Pungasese mdogo wangu, hiyo tabia umeanza lini jamani? Wewe mwanafunzi, eh? Wewe mwanafunzi wanaume wapi na wapi Pungasese, eh?
Ongea na mdogo wako vizuri.
Dada, yani mimi unavyoniambia, sikuelewi, niko obvious.
Mimi na Feti mdogo wangu Pungasese.
Ongea na mdogo wako vizuri.
Pungasese.
Naomba rudishie hela zangu, usimwambie dada yangu. Rudishie hela zangu nakwambia.
Wewe. Wewe. Jamani dada, jamani. Shenzi kabisa wewe.
Utarudisha hela zangu.
Wewe. Leo na wewe.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.